Simulia, nataka kusimulia, ilikuwa sawa, kumbe kuzaliwa binti. Leo ninajivunia, leo ninajivunia.
Mradi mkubwa wa maji wa Same Mwanga Korogwe umeanza kunawiri kwa mara ya kwanza baada ya kukwama kwa miaka 19 tangu ulipoanza kusanifiwa. Sasa umetoa maji ukipevusha harakati za muda mrefu za kuhakikisha wananchi wa maeneo kadhaa katika wilaya za Same na Mwanga mkoani Kilimanjaro na Korogwe mkoani Tanga wanapata huduma bora za maji. Mradi huu ulianza kusanifiwa mwaka 2005 chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya nne iliyokuwa ikiongozwa na Jakaya Mrisho Kikwete baada ya kubainika kuwepo kwa mahitaji makubwa ya maji kwenye ukanda huo unaoambambaa kaskazini mashariki mwa Tanzania. Tangu awali mradi huo ulisanifiwa ukilenga kuwafikia wananchi zaidi ya 400,000 kutoka wilaya tatu za Same, Mwanga na Korogwe. Juhudi zilizoanzishwa na serikali ya awamu ya nne walau ziliamsha ari ya mamlaka kulitazama eneo hilo kama lenye uhitaji maalum wa maji kutokana na maeneo hayo kukumbwa na ukame wa mara kwa mara kutokana na sababu za kijiografia. Hadi mwishoni mwa utawala wa awamu ya nne ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maelfu ya wananchi walikuwa na dukuduku endapo mradi huo utakamilika. Serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ilianzisha tena juhudi za kuendeleza mradi huo, lakini hata hivyo juhudi hizo hazikufua dafu. Hatimaye serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ilifufua rasmi matumaini ya kutekelezwa kwa mradi huo uliokuwa umedhoofisha matumaini ya wananchi kwa miaka mingi. Mipango madhubuti ikawekwa na Wizara ya Maji ikiwa ni mwangwi thabiti ulioaksi maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa watendaji wa wizara hiyo. Tangu mwaka 2023, wataalamu chini ya Wizara ya Maji walijibidiisha mchana na usiku kuhakikisha wanatekeleza vilivyo maelekezo mahususi ya kuhakikisha kilio cha wananchi juu ya ukosefu wa huduma za maji katika maeneo hayo unakoma kabisa. Waziri wa Maji Jumaa Aweso alipiga moyo konde na kuanza kuratibu mipango mahususi yenye nia ya kusadifu kile ambacho ni tiba ya kiu ya wananchi wa Same, Mwanga, Korogwe na maeneo jirani. Kasi ya ujenzi wa miundombinu ya mradi huo ikaendelezwa kwa juhudi mpya. Katika kuhakikisha kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa ameweka nia ya dhati ya kukabili tatizo hilo la maji kwenye ukanda huo, mwezi Machi mwaka 2024 alimtuma makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango kuzuru maendeleo ya mradi huo, naye akatoa maagizo mahususi.
Wasimamieni wakandarasi. Bahati nzuri mnasema hapa wana uwezo, usiku na mchana, maji yatoke Same, yatoke Mwanga mwezi Juni 2024. Mradi huu umekuwa ni kero kwa wananchi wa maeneo haya tunayoyasema. Ni takribani miaka 19. Wewe unahesabu kuanzia 2014 wakati mnaanza kutekeleza, lakini ahadi ya kwanza kabisa ukijumlisha yote pamoja ni miaka 19. Kwa hiyo wananchi wamesubiri kwa muda mrefu sana. Sasa imefika wakati wananchi hawa tuwapatie maji. Kila mtu atimize wajibu wake.
Ama kweli mgagana upwa hali wali mkavu. Tambo hizo za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan zikaonyesha matumaini mnamo Mei 6 mwaka 2024 baada ya wataalamu kwa mara ya kwanza kufanya majaribio ya awali ya mradi huo kutoa maji.
Nafikiri sote tunafahamu agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais juu ya utekelezaji wa mradi huu na pia maagizo ya waziri wetu wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso juu ya ukamilishaji wa mradi huu. Leo kwenye tukio ambalo tunalifanya leo hii ni kupampo maji kutoka kwenye chanzo cha maji cha bwawa la mto la Nyumba ya Mungu kuleta kwenye machujio ya maji haya. Mnaweza mkawa mmeona hapo hali jinsi ilivyo. Kimsingi leo tumefanya majaribio ya pampu kwa ajili ya kuja kuleta hapa, na sasa hii ni hatua muhimu sana kwenye utekelezaji wa mradi huu. Hii ndio roho kabisa ya utekelezaji wa mradi huu. Kukamilika kwa shughuli hii ni wazi kabisa kwamba sasa mradi huu unakwenda kukamilika kwa muda mfupi ujao. Kama mnavyofahamu sasa, karibu kila kifaa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu kimeshafika hapa. Kazi iliyopo sasa hivi ni kukimbizana nao tu kuhakikisha kwamba tunakamilisha mradi. Kama unavyoona hapa jinsi palivyo sasa hivi tutaanza kutibu maji ndani ya siku mbili tatu hizo kuyatibu maji hayo vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa tunakamilisha ufungaji wa pampu za kuchukua maji.
Maji hapa kupeleka kwenye kituo chetu cha busta cha Kisangala na zeni kuyachukua maji kuyapeleka kwenye matanki tayari kwa matumizi ya wananchi.
Maji hayo yakaanza kutoka taratibu yakipevusha sio tu matumaini ya wananchi katika eneo la mradi, bali pia kiu ya serikali ya awamu ya sita ambayo imekuwa ikitembea na kauli mbiu yenye maudhui thabiti ya kumtua mama ndoo kichwani. Wizara ya Maji ndio imekuwa bega kwa bega na wataalamu ikifuatilia utekelezaji wa mradi huo, na Jumapili ya tarehe 26 Mei, Waziri Jumaa Aweso akiambatana na katibu wake mkuu wa wizara Mwajuma Waziri wakatembelea tena mradi huo kujiridhisha kama kweli ng'ombe anatoa maziwa. Nao wakajiridhisha pasipo shaka kuwa maji yanatoka, tena maji safi na usalama wake hauwezi kugoshiwa. Kumbe hizo hazikuwa mbwembwe tu, bali ni harakati halisi zenye kutimiza ahadi kwa wananchi.
Nimejionea, nimekwenda kwenye chanzo, nimekwenda kwenye water treatment plant, lakini nimefika Kisangala na hapa leo tunamalizia eneo la Kiverenge, hasa katika tenki letu kubwa ambapo maji yatakapofika hapa yatakwenda Mwanga, yatakwenda katika maeneo ya Same kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Ziara hii inatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo kupitia makamu wa Rais ambao alikuja na akatuelekeza Wizara ya Maji kwamba mwezi wa 6 wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa kweli nimepita, nimejionea, nimeridhika na kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na timu yetu chini ya katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji Injinia Mwajuma Waziri, lakini pia contractor, kwa kweli commitment yao ipo vizuri sana, consultants kuhakikisha kwamba tunaukamilisha huu mradi. Lakini kubwa ambalo nimeliona eneo la Lembeni pale kuna kazi ndogo ambayo tunaikamilisha na tumeshakubaliana hakuna kulala. Watu pale wasitoke, waimalize ile kazi, kile kipande tuweze kulaza bomba kuhakikisha kwamba maji yanaingia Kiverenge. Lakini kubwa nimewasha leo mwenyewe na tumekwenda kushuhudia safari ya maji sasa yanakuja hapa Kiverenge. Maji yatakapofika Kiverenge ni kuyaruhusu sasa maji yaingie pale Mwanga, lakini maji yaingie Same. Wananchi wa Mwanga, wananchi wa Same, ndoto ya muda mrefu ambayo mlikuwa mnaiota, ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja kuukwamua huu mradi kuhakikisha kwamba mnapata huduma ya maji safi na salama. Naamini kabisa kwamba baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa na sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji kwamba tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha huu mradi unakamilika, wana Mwanga, wana Same, na kuhakikisha maji haya yanakwenda mpaka Korogwe nao waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Nataka nimshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na viongozi wote wa wilaya ya Same, Mwanga na mkoa wa Kilimanjaro. Wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutosha mpaka kiasi kwamba tumeweza kuifikisha hii kazi katika hatua hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tumepokea maelekezo yako ambayo umeyatoa na tutahakikisha mimi pamoja na timu yangu tunayafanyia kazi na tunakukaribisha next week. Nadhani unaweza ukaja ukaona maelekezo yako yamefanyiwa kazi kwa kiasi gani. Lakini nataka tu niwaombe watumishi wenzangu na kuwatia moyo kama alivyotuambia Mheshimiwa Waziri, baada ya dhiki sio dhiki, ni faraja. Kwa hiyo kweli tunapitia wakati mgumu, lakini tunaendelea kuwatia moyo, twendeni tukafanye kazi, tusichoke usiku na mchana, ili inapofika wiki ijayo Mheshimiwa Waziri aje aone maelekezo yake tumeyafanyia kazi na wananchi wa Mwanga na Same waende wakanufaike na mradi huu.
Hapa unaweza kusema kuwa furaha imeanza kunukia kwa wananchi wa wilaya za Same, Mwanga na Korogwe. Kiu yao ya muda mrefu sasa imepata sio tu majawabu, bali pia imetegua kitendawili cha miaka 19 cha kuishi katika mazingira yenye uhaba wa maji. Mbiu iliyopigwa na Daktari Samia Suluhu Hassan sasa imewafikia wananchi, na bila shaka hivi karibuni wataanza kuonja ladha halisi ya maji kutoka chemchem zilizofanyiwa usanifu kwa weledi. Jumaa Aweso na timu yake ya wataalamu na washauri ni kama wapiga mluzi mwituni baada ya kukipata walichokuwa wakikitafuta. Heko kwako Mama Samia kwa kufufua harakati hizi zilizokuwa zimelala kwa muda mrefu. Sasa tunaweza kusema Same, Mwanga, Korogwe, mambo ni kuchere. Labda tukutane siku ya uzinduzi wenyewe wa mradi huu, na bila shaka kila mwenye meno ataonyesha furaha yake, na asiyekuwa na ndoo ya kuteka maji siku hiyo basi ataeleka kibaba na ambacho kama ilivyo ada kitajaza kibaba.